Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, Tanzania imerekodi wagonjwa wapya 14 wa korona. Taarifa ya waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu inaonyesha kuwa wagonjwa wote ni wa Tanzania, ambapo 13 wako Dar es Salaam na mmoja mkoani Arusha. Waziri Ummy amesisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Hebu sasa, mtazamaji wa TBC Aridhio, tuone kwa muhtasari hali ya maambukizi ya virusi vya korona hapa Tanzania. Maambukizi mapya ni watu 14, waliopona na kuruhusiwa ni 7, waliopoteza maisha ni watatu. Idadi ya walioambukizwa ni 46, wanaofuatiliwa ni 590, waliomaliza ufuatiliaji ni 413. Maambukizi katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania: Kagera ni mtu mmoja, Mwanza ni mtu mmoja, Arusha ni watatu, Dar es Salaam ni watu 32. Hivyo ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wa TBC Aridhio, katika maambukizi ya virusi vya korona, ugonjwa ambao ni wa homa kali ya mapafu. Tunaendelea kuangalia hayo na sasa ni huko nchini China ambapo kumekuwa na taarifa ya wageni hususan kutoka Afrika kunyanyapaliwa na kulazimishwa kupima virusi vya korona. Tumezungumza na balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, ili kujua hali ikoje hivi sasa nchini humo na hali ya Watanzania walioko China, je, ikoje balozi?
Kwa ujumla sisi kama wawakilishi wa Waafrika hapa China hatukupendezwa na zile taswira ambazo zilikuwa zinaonekana, hatukufurahishwa na vitendo vile ambavyo walikuwa wanafanyiwa raia wa mataifa ya Afrika. Kwa hiyo tuliamua kwa umoja wetu tuzungumze na mamlaka na tupate maelezo ya nini kilichotokea. Leo tarehe 13 siku ya Jumatatu tulipata hiyo fursa ya kukutana na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa China ndugu Chen Xiaoding, na tulimuelezea taarifa hizi ambazo tumeziona na kutaka tuelezwe nini hasa kimepelekea hatua hii. Kwa upande wake waziri wa mambo ya nje wa China, naibu waziri wa mambo ya nje wa China, kwanza alituelezea kwamba si sera ya China kuridhia masuala ya ubaguzi wa aina yoyote ile, na pili, China ni rafiki wa kweli na rafiki wa majira yote wa Tanzania na mataifa yote ya Afrika. Kwa hiyo Wachina hawawezi kwa maana ya serikali kukubali vitendo vyovyote ambavyo vina malengo ya kudhalilisha utu wa mtu yoyote yule. Na Mheshimiwa Waziri alitupa maelezo ya ziada kuhusu masuala kadhaa ambayo yalikuwa yameonekana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mambo ambayo aliyaelezea ni hili swala la Waafrika ambao wako katika mji wa Guangzhou kulazimika kufanya mandatory testing, yani kupimwa COVID-19 kwa lazima. Mheshimiwa Waziri alitueleza kwamba uamuzi huu umetokana na mambo matatu ambayo serikali ya Guangdong iliyabaini. Moja, serikali ya Guangdong imebaini kwamba katika imported cases, yani watu waliotoka nje, wageni waliotoka nje au kuja katika jimbo la Guangdong, kati ya watu 26, 19 walikuwa wametokea Afrika na ni wa Afrika. Lakini la pili ambalo waliliona katika kufanya testing kwa watu mbalimbali ilidhihirika kwamba katika watu 60 ambao wanajulikana kama asymptomatic cases, yani mtu mwenye virusi lakini haonyeshi dalili, hakohoi wala hana homa wala haumi chochote, lakini ana virusi. Na katika watu 60 wa aina hii 57 Walikuwa ni Waafrika. Lakini la tatu walilobaini, kama mnavyofahamu sasa hivi kwa muda wa kama wiki mbili tatu, China imefanikiwa kudhibiti maambukizi ya ndani, lakini katika siku za karibuni pamekuwa na cases chache za maambukizi ya ndani, na kwa upande wa jimbo la Guangdong katika cases 15 za maambukizi ya ndani, 13 ni watu wa mataifa ya Afrika. Sasa hizi sababu tatu ndio zilizopelekea kwanza waliamua kufanya utafiti wa kuona watu hawa ambao wameathirika wamekutana na watu wangapi na wanadili na watu wangapi. Wakabaini kwamba wamekutana na watu wengi sana, kwa sababu by nature sisi wa Afrika tunakuwa na umoja, tunakuwa pamoja, restaurants zetu ni hizo hizo, mara nyingi wanazokwenda wenzangu na mimi naenda hizo hizo, labda kama ni sehemu ya shopping mara nyingi sehemu ni hizo hizo, maeneo ya biashara ni haya hayo, watu wanakutana na hiyo hali sasa ikapelekea wao kuona kwamba ipo haja ya kufanya mandatory test kwa ajili ya community ya Afrika ili kudhibiti mlipuko ndani ya community.
Asante sana Balozi Mbelwa Kairuki, balozi wa Tanzania nchini China, kama alivyozungumza nasi kwa njia ya simu kuhusu hali ya unyanyapaa ilivyo huko. Tuangalie sasa ripoti nyingine. Msimamizi wa maduka ya bohari ya dawa nchini MSD, Betia Kaima, amewatahadharisha wananchi pamoja na taasisi ambazo zinazotumia vitakasa mikono ya chlorine kufuata maelekezo sahihi ya kuchanganya dawa hiyo pamoja na maji ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kutokea. Akizungumza na TBC hapa Dar es Salaam, Betia ambaye pia ni mfamasia wa MSD amesema kidonge kimoja cha chlorine kikikosewa kuchanganywa kinaweza kuleta athari kwa mtumiaji. Mwandishi wetu Agnes Mbapo ameandaa ripoti hii.
Kidogo wananawa, unaingia kwenye daladala.
Tahadhari ikiendelea kuchukuliwa kila kona, lengo ni kuhakikisha maambukizi mapya ya virusi vya korona yanadhibitiwa.
Haya, asanteni.
Je, wananchi wanafahamu matumizi sahihi ya vitakasa mikono?
Ndio maana tunanawa ili tujikinge na korona.
Sehemu nyingine ukiingia huwezi kuingia bila kupakua ile sanitizer ile, unanawa mikono, lakini sije kuona inaniwasha au kuniuma. Naona ipo kawaida tu, haina tatizo lolote.
Ijaribu kupita kwenye kila vijiwe vya bodaboda kuangalia, je, wana huduma hizi kama tulizojiwekea hapa, na kama hakuna vijiwe vyao vifungiwe kabisa.
Kuna athari gani endapo dawa ya kutakasa mikono ya kidonge aina ya chlorine isipochanganywa kwa usahihi?
Wasizidishe ile namna ya dilution, yani concentration ya kidonge na dilution ya maji lazima viwiane, kwa sababu asipofanya kwa namna ile vile vidonge vinapasi, kwa hiyo inaweza ikamuunguza. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza wakapata madhara kwa matumizi mabaya ya vidonge hivi ambavyo tunavizungumzia.
Ni kipi kipimo sahihi cha kuchanganya dawa hii?
Anatakiwa kidonge kimoja chenye ujazo wa gramu 2.5 anakidumbukiza kwenye lita 10 ya maji, na tunamshauri kwamba ni maji ya kunawa ambayo anayatumia ndani ya masaa 24, baadaye anatakiwa ya maji. Lakini kama ana familia ndogo, ili asipoteze kile kidonge na ile dawa, na pia imsaidie asitumie gharama nyingi sana, basi anaweza kutengeneza kulingana na familia alionayo. Kwa hiyo kama ana familia ndogo, basi ni beta atumie lita 5 za maji kwa nusu kidonge.
Kutokana na uhitaji wa vitakasa mikono nchini, MSD imeamua kujiongeza.
Badala ya kupeleka vile vifaa vyetu kwa vituo vya afya peke yake, hospitali na zahanati za serikali, tukaona si vibaya pia tutengeneze hizi bidhaa zenye ujazo tofauti tofauti ambazo wananchi wataweza kuzipata.
Elizabeth Shekalaghe ni msajili wa Baraza la Famasia nchini.
Na tumeshapita sasa zaidi ya maduka 51 na tunaendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba sisi kama wataalamu katika fani hii ya dawa tuko mstari wa mbele, tuko bega kwa bega na wataalamu wengine wa afya katika kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
Machi 16 mwaka huu, Tanzania ilithibitisha kuwa na mgonjwa wa kwanza wa korona.
Na hadi sasa watu 46 wameambukizwa virusi hivyo. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.
Asante Agnes Mbapu kutoka jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC Aridhio, kule nchini Rwanda leo hii yamefanyika kumbukumbu ya miaka takriban 26 tangu yalipotokea mauaji ya kimbari. Maadhimisho hayo ama kumbukizi hiyo imefanyika namna gani wakati kukiwa kuna tahadhari kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona? Mapema mwenzangu Esero Mafuru amezungumza na mwandishi kutoka nchini Rwanda Silvanus Kalemera kuhusu taarifa hii.
Naam, kimsingi ni kwamba tarehe 13 leo ulikuwa ni mwisho wa juma zima la kuomboleza mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi yaliyotokea mwaka 1994 ambako Watutsi zaidi ya milioni 1 waliteketezwa na mgambo wa Kihutu ndani ya siku 100. Ni juma ambalo lilianza tarehe 7 na linamalizika leo tarehe 13, lakini si kwamba maombolezo yamekwisha, hapana. Kumbukumbu zitaendelea mpaka mwezi wa 7 ambao ni sawa na siku 100 ama miezi mitatu yalipodumu mauaji hayo yakifanywa na serikali iliyokuwa madarakani wakati huo. Kwa hivyo kimsingi leo juma zima hili ambalo tunazungumzia limekuja wakati ambapo hali si ya kawaida, si ya kawaida kwa sababu watu hawajakusanyika katika maeneo ya pamoja na kuweza kuomboleza na kusononeka pamoja, kwa sababu serikali ilichukua hatua ya kuweka zuio la watu kuendelea kukaa nyumbani ili kwamba wajaribu kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19 ama virusi vya corona. Mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 4 ndipo zuio hilo litakwisha, lakini pengine hatuwezi kujua kitakachofuata baadaye. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia hali ambayo sio ya kawaida. Badala yake tumeona watu wakiingia kwenye runinga ya serikali, runinga ya taifa, pamoja na televisheni nyingine, pamoja na redio mbalimbali, pamoja na televisheni na redio ya taifa na redio washirika, wakijaribu kufuatilia midaharo mbalimbali ambako wanahistoria, waandishi wa vitabu pamoja na manusura mauaji hayo wamekuwa wakijitokeza kuweza kushuhudia kilichowapata mwaka 94 na kuweza kuzungumzia jinsi walivyonusurika mauaji hayo ya kinyama na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kumekuwepo pia na nyimbo za
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewashukuru wahudumu wa afya,
waimbaji mbalimbali kuhusu mauaji hayo, lakini kimsingi hatujaona watu wakikusanyika maeneo pamoja kama ambavyo imekuwa katika miaka iliyopita, kwa sababu tulizoea kwamba watu walikuwa wakienda katika uwanja wa taifa Amahoro na kuweza kukesha pale, wakizungumzia pamoja kilichowasibu wakati huo. Na kimsingi tarehe 13 kama leo ndio tulikuwa tunakumbuka wanasiasa wakati huo ambao walijitenga na chama tawala na serikali ya kiuaji na kuwakumbuka, lakini leo walikwenda wanasiasa wachache sana pamoja na mashahada kidogo ya maua na kuweza kupeleka maua hayo katika makaburi ya pamoja ya wanasiasa hao, kitu ambacho kwa kweli si cha kawaida. Naam, kuhusu wananchi kwa upande mwingine, wananchi pamoja na kwamba wamesema kwamba ni hali ambayo si ya kawaida, lakini kwa upande mwingine wanasema kwamba kitu chochote ambacho kinakuja kuweza kuchangia juhudi za serikali kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu wa corona, basi wanaunga mkono, ijapokuwa hali imeendelea kuwa hivyo. Na kwa upande mwingine serikali imeendelea kuwahudumia wale watu ambao walipoteza kazi, kwa mfano vibarua na kadhalika na kadhalika, yani wale watu ambao walikuwa wanatoka zao nje kupata mlo baada ya kufanya kazi, ambao sasa hivi kazi zao zimesimama na ajira kwa ujumla. Serikali imeendelea kuwapatia chakula hapa na pale na kuweza kuwasaidia mpaka hapo hali itakavyokuwa imetengemaa. Kwa hivyo kimsingi niseme tu kwamba hata Rais Kagame mwenyewe amesema mara zaidi ya moja akisema kwamba kuendelea kwa hali hii watu kukaa nyumbani hakuna maana kwamba Wanyarwanda katika nyoyo zao, katika akili zao hawajakumbuka ndugu zao waliopoteza maisha yao katika wakati huo mwaka 94. Hapana, akasema kwamba pamoja na kwamba watu wanaendelea kukaa nyumbani ni katika jitihada za kuweza kutetea maisha ya watu ambao bado wako hai, Wanyarwanda kwa ujumla, lakini akili zao, nyoyo zao, fikra zao bado zinaendelea kuwakumbuka watu zaidi ya milioni 1 Watutsi waliouawa mwaka 94. Kwa hivyo ni hali ambayo kweli si ya kawaida, lakini vile vile ni hali ambayo imekuja wakati dunia ikiendelea kukumbwa na hili jinamizi la ugonjwa wa COVID-19.
Asante sana Silvanus Karemera kutoka huko nchini Rwanda, ikiwa leo ni kumbukizi ya miaka takriban 26 tangu yalipotokea mauaji ya kimbari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.